Hakuna kitu mtafanya. Hakuna kitu. Pesa haitakusaidia. Jamii yako hawatakusaidia. Hebu kuja kwa Kristo. Ninaposema kuja kwa Kristo sisemi kuenda kanisani. Amini neno la Mungu.
Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiende level 5 lakini enda tu. Enda tu, wasiseme ati Pastor Chemasuet alisema usiende. Wewe enda. Lakini wacha nikuambie, kabla hujaenda ambia Mungu unisaidie. Mungu nisaidie. Mungu saidia mtoto wangu. Mungu saidia mke wangu. Tazama nafanya hivi tu, lakini wewe ndio mponyaji. Wakati watu wanaendelea na maendeleo, wanaendelea kushindwa. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa ufupi nataka niseme hivi. Hii kitabu nataka dada yangu, ndugu yangu, enda uinunue. Hii kitabu ndio Mungu atahukumia dunia. Hakuna kitabu kingine. Ukisoma hii kitabu katika Timotheo, wa Korintho na Mwanzo, mimi nasema hii. Hakuna mwanamke mhubiri katika Biblia. Utaambia nani leo? Wanasema sisi tulienda wapi? Beijing. Beijing usilete kwa neno la Mungu. Beijing wewe leta Kenya. Neno la Mungu ni tofauti. Hiyo ndio kwa sababu wakati Yesu alichagua wanafunzi, mbona hakuweka mwanamke mmoja? Akachagua wanaume 10 na wangapi? 12. Unasema kwa nini ati pasia ilipasuka? Kwani wakati Paulo anaongea kuhusu wanawake kutokuhubiri, pasia haikuwa imepasuka? Si ilikuwa imepasuka? Na ni kwa nini hata wakati fulani najiuliza, kwa nini Mungu hakumpa mwanamke kuwa sawa na mwanaume? Mambo haya yalianzia bustani mwa Eden. Mbona uvunje sheria ingine? Katika bustani ya Eden, Mungu baada ya Adamu kuanguka na mke wake, Mungu akaambia mwanamke, kuanzia leo utazaa kwa uchungu.
Amina.
Hiyo imebadilika kweli? Vile unaona ati neno la Mungu linaweza kubadilika, mbona hiyo haijabadilika?
Haijabadilika.
Hata kama umeokoka.
Kweli.
Uchungu ni lazima. Kwa sababu ni neno la nani?
Kweli. La Mungu.
Na akaambia tamaa yako itakuwa kwa mume wa?
Kwa mume wako.
Kazi ya mwanamke hata kama ni profesa, mwisho yake ni nani?
Mwanaume.
Hiyo hatufichi hiyo, Wakikuyu wanajua hiyo.
Hapo hapo.
Hata mwanamke akipata 200,000 mshahara, brother atataka yako, atileta pesa ya chakula. Hiyo pesa yake sio tamu. Pesa ya mwanaume ndio tamu.
Hapo.
Pesa ya mwanamke sio tamu.
Kweli.
Hata kama unakula pesa ya mwanamke, aibu kwako.
Aibu sana.
Unanunulia shamba pesa ya mwanamke, atakuacha.
Atakuacha.
Kwa nini? Nasema kweli. Mimi ulisha mke wangu sasa miaka nafikisha hiyo, karibu miaka 40. Hakuna siku naweza simama na hao wazee na kusema bwana, nimelisha hii mke wangu sana. Si watu watanicheka. Lakini wiki moja bibi aliendelea kuleta chakula wiki moja tu kwa nyumba. Si atasema? Na kila mtu barabarani atasimama na kumsikia na kusema kumbe wanaume wengine sio wanaume. Kwa nini? Yeye sio mpeanaji wa chakula kulingana na neno la Mungu. Mungu alisema mwanaume ndiye atatoa nini?
Jasho.
Hakusema mwanamke. Bwana wetu asifiwe sana.
Haleluya.
Mwanamke alitakana akutunze wewe mwanaume. Kama ungekuwa kama mimi, mimi hupenda mke wangu kukaa nyumbani sana. Hiyo ni mimi. Nikitoka kazini boss amenitukana ama nini, ananituliza.
Hapo hapo.
Ananishikashika kidogo.
Hapo hapo.
Na mimi natulia.
Wow.
Sasa mimi nawaza na huyu ambayo anakuja nyumbani, mke yuko nyumbani, ako na boss nyingine huko tena. Hiyo kwa mimi hapana. Mimi nitalima na mkono yangu hii mpaka ichupuke. Nifanye bibi yangu akae nyumbani. Akiuliza ndizi naleta. Akiuliza machungwa naleta. Akitaka nguo, nguo aina yote namletea.
Yes, yes.
Takaa nyumbani. Ndio unaona wanaume wanakufa wengi sasa siku hizi. Hawafikizi wapi? Kwa sababu hakuna mtu ya kumtuliza.
Mungu alikupa huyu mwanamke kutuliza wewe, sio kutafuta pesa. Fata ya Mungu ndugu yangu, usifate ya mzungu, fata ya Mungu.
Yes, yes.
Fata ya Mungu. Alisema nyinyi wanawake wazee, katika ni kitabu gani hicho? Nyinyi wanawake wazee,
Tito. Wa Tito.
nyinyi wanawake wazee, fundisheni wanawake vijana
What?
kuwapenda waume zao na kukuwa na shughuli nyumbani mwao. This is Kirinyaga, napata ng'ombe. Si ni kazi pia, kwani kazi ni nini? Hata ng'ombe akifuga hapo si ni pesa? Siku hizi ni pesa. Lakini atawacha ng'ombe, akiona umeingia anawacha ng'ombe haraka, anakuja anamwambia mume wangu, utapona ndugu yangu, miaka itaongezeka hata 10. Bwana wetu sio sana.
Haleluya.
Kwa hivyo jamani, kwa sababu ya muda, nataka tu niwaambie hivi, kwa sababu ya muda, nunua Biblia yako, amini Biblia yako. Hakuna kitabu unaweza kulinganisha na hii kitabu. Mwisho ya hii kitabu Yesu akaandika, akasema, namshuhudia kila mtu asomaye, asifanyaje? Asiongeze wala asipunguze. Yafaa tuamini tu vile imesema.
Imesema
Kama imesema askofu ni mwanaume, wewe utabadilishaje tena?
haiwezekani.
Inasema mtu akitamani kazi ya askofu, ukisoma katika Timotheo, mtu akitamani kazi ya askofu ametamani kazi nje, imempasa awe mtu nini?
Wa mke mume mmoja.
Mume wa mke. Sasa inawezekana hapa tena Wanjiru, mimi nasema hata utaka kupiga mimi mawe hakuna shida. Mimi sio wa kwanza, kwa sababu mitume wote walipiga mawe kwa sababu ya kusema ukweli, kusema uongo. Mimi sitaki pesa yako, mimi pia ni mkulima kama wewe. Ninafanya kazi yangu, nakuja kanisani kuhubiri. Unajua ukitegemea hao washiriki, sasa huyu mama anakuja amejivania nguo ya kujifinya kabisa na ameleta 30,000, utaongea?
Hapana.
Bwana wetu asifiwe sana. Ndio mimi nasema nyinyi mapasta, kama mnataka hata mponye hiyo kanisa, waambie walete sadaka wapeleke huko, wasiandike jina, ili utakaposimama hapa mbele utakuwa mkali kwa kanisa. Lakini sasa ndiye amekununulia gari, utasema nini?
Usemi.
Si utashindwa? Kwa hivyo jamani, wacha tuachie hapo. Mungu awabariki.
Amina.
Mungu akitujalia tutakutana. Mtafuta kwa YouTube Reverend Stephen. Mimi sio Reverend ndio kubwa, lakini niliweka tu hivyo kwa sababu nilikuwa na laini mbili ya YouTube. Nyingine nimeandika Pastor Stephen Chemasuet, nyingine Reverend Stephen Chemasuet. Kufanyaje? Kutofautisha. Ingieni hapo na msikie mambo ambayo pengine hujasikia kwa kanisa yako. Kuna maneno hii kitabu, kuna kitabu ya mwisho inaitwa akakula, si ndio? Na akapelekea mume wake. Sasa mtu anafikiri ni matunda, haikuwa matunda.
Kweli.
Ukikuja katika kitabu cha Ufunuo ikafunulika. Nani akasema? Yohana akasema, nani akasema kumbe kuzaliwa yangu Isaya, kumbe kuzaliwa kwangu nilizaliwa nje ya mapenzi ya Mungu. Kumbe hata Wakikuyu ya zamani wanajua kuna mtu anaitwa Jitu. Katika historia ya kila kabila iko. Huyo mnyama alikuwa anaongoja wasichana kama wameenda kuni. Sijui iko kwa Wakikuyu, iko kwa makabila yetu zote. Anashika msichana kwa kuni na anaoa, anakaa naye mpaka wakati huyo msichana siku moja atapata nafasi atoroke, amuache. Huyo mtu naitwa kwa kabila yetu si naita akapa mji, na iko kwa kila kabila. Huyo mtu alilaaniwa. Ukisoma Biblia msoma tu, usiende mbio. Akasema baada ya huyo joka, na alikuwa anaitwa joka, baada ya kufanya hivyo Mungu akamwambia, akamlaani, kuanzia leo utatembea kwa nini?
Kwa tumbo.
Sasa huwezi kujiuliza kabla hapo alikuwa anatembea namna gani? Sasa sisi tunadanganywa na picha, nyoka imezunguka miti na matunda kwa mdomo.
Mikono
Hiyo ni uongo mchana.
kabisa.
Hiyo nyoka ni baada ya kufanyaje? Kulaaniwa. Sasa huwezi kufanya hata research kama vile watu wanatengeneza mabomu, ufanye research. Na sasa kabla hapo alikuwa namna gani? Wacha niwaambie, hiyo mambo yamefunuliwa hapa. Kumbe kulikuwa na mnyama karibu na mwanadamu sana. Shetani akaingia ndani mwake, akaanza kumuongeleza mke wa nani?
Wa Adamu.
Wa Adamu.
Alipoongeleza mke wa Adamu, akamuonyesha tendo hilo. Adamu hakuwa anajua, walikuwa wanatembea uji hawajui chochote, lakini mtu aliyetangulia kujua ni nani? Mwanamke. Nani anamuonesha? Joka.
Joka.
Na kwa nini shetani akafanya hivyo? Alikuwa na wivu kwa sababu Mungu alikuwa amejipatia watoto wake. Akasema na mimi pia nitapataje mtoto wangu? Akasoma utafiti yake akasema kama nitaingia kwa huyu mwanamke atatoa mtoto. Akachukua akalala na huyo mama. Tunasema mambo hii mjue. Mtoto akapata mimba ya mtoto naitwa nani?
Kaini.
Kaini. Hiyo haijulikani na watu. Na siku hiyo hiyo madaktari kama waka hapa wanakubali kwa masaa 24, kwa masaa 24 mwanamke akilala na watu wawili na mbegu zake ziwe tayari, atapata watoto ya watu wangapi? Hicho ndicho kitu kilitendeka bustani mwa Eden. Kaini akazaliwa. Soma Biblia yako. Hakuna mahali Biblia inasema Kaini alikuwa mtoto wa Adamu.
Hapana.
Akianza kupanga anatoa Kaini kando. Anga watoto ya Kaini, watu wenye mikuki, watu wenye chuchaa, watu walioua mara ya kwanza, watu waliofanya nini?
Kwa maendeleo.
Soma tu. Unajua, fuata historia ndugu yangu. Bwana wetu asifiwe sana. Siri zingine nataka niwaambie, tumefundishwa kwa makanisa yetu Mungu ni ngapi? Hakuna Mungu tatu. Mungu ni mmoja. Lakini alikuwa Mungu Baba akiwa juu. Wakati alizaliwa akalia, tukasema Mungu amefanyika nini? Mwana. Yesu akasema nisipoondoka mimi, huyo msaidizi hatakuja. Akaenda akajibadilisha. Akasema mimi huyu nitakuwa ndani yenu. Unasikia vile hiyo hesabu inaenda? Mimi huyu nitakuwa ndani yenu. In which form? Form ya Roho Mtakatifu.
Form.
We don't have three gods. Hiyo ni ibada ya Kigiriki. Baadhi ya mambo mengi ambayo Mungu amefunua katika siku za mwisho. Hiyo ndio ilifanya huyu dada akatoka kule akakimbia. Amelala akiwa na maneno mengi ambayo anajua. Na hata mimi nakutamania wewe upate mambo hayo. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, Wakristo ambao wako hapa kati hii, hakuna ingine. Chukua nafasi yako, soma Biblia. Ikisema wanawake hawezi kuwa wahubiri, sema amen.
Amina.
Ikisema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume,
Amen.
kwa sababu hii ndio sheria yetu.
Yetu.
Mungu awabariki kwa hayo machache, sijui imekuwa marefu. Mungu awabariki. Asanteni. Weka wimbo wangu huo ninapo.